Niliwaambia mambo ya uchumi tutanyorosha vizuri, si namna hiyo? Tulikuta Kenya iko katika kuwekwa mnada kwa sababu ilikuwa ina madeni mingi. Mimi nafurahi kuwatangazia tumeweka sasa mpango mzuri. Kenya haiwezi tena kuingia mahali ya kusambaratishwa na mambo ya madeni. Tumeweka mpango ya kulipa madeni yetu yote, na sasa uchumi yetu iko thabiti. Munaona hata ile dola ilikuwa 100 and something, 160 something, saa hii imefika 130, inateremka ikukuja chini. Hata ile mambo ya mafuta ilikuwa imepanda, mtatangaziwa hata bei ingine mpya ya kuteremka leo. Na hiyo kazi ingine yote tanyorosha mpaka ikae chonjo. Nyinyi mnanielewa? Ngale ngikalecha kometoiwa anyorosha noli. Anane. Naelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na niliwaambia wale watu wa sufuria. Unajua walikuwa na mangamanga kwa barabara, sijui maandamano. Mimi nikuulize wewe mtu ya Kipkelion, hata ufanye maandamano, uweke sufuria kwa kichwa, bei ya unga itashuka chini? Sio ni ujinga ama ni ukumbavu ama yote mbili? Hawa watu ni bure kabisa. Niliwaambia turudishe bei ya mbolea chini, tutafute mbegu, tusaidie wakulima. Hawa wakulima wako na jibu ya mambo ya cost of living. Leo ile unga ilikuwa inauzwa 240, saa hii imefika 120 kwa sababu ya bidii ya wakulima. Mungu akatusaidia mvua, tukawapatia mbolea. Dunia ya Kenya inazidi na kubadilika, na mimi nataka niwahakikishie tutasimama imara mpaka Kenya hii tuondoe njaa, na Kenya iwe ni nchi ambayo sote tunajivunia kama Wakenya. Tumekubaliana Kipkelion? Kakekoshine? Mnataka kufanya nini forest? Mnataka kwenda kukata miti? Hapana, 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 hapana. Ati mnataka kufanya nini kwa forest? Eh? Mnataka nini? Eh? Ng'ombe. Ng'ombe ifanye nini? Lakini sasa nyinyi, hata nyinyi mko na maneno. Lakini sasa mi nasikia wale wanapeleka ng'ombe wanaenda na shoka. Ati saa ile ng'ombe inakula nyasi, huyu naye anakata miti.